بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Rajab mwaka 1443، katika darsa ya al-Qasidatu al-Haiya fi az-Zuhd wat-Targhib wat-Tarhib للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita kusoma maelezo ya beti tatu kuanzia kauli al-musannif au an-nadhim rahimahullah: لقد جاء في آي الحديد ويونس وفي الكهف إيضاح بضرب مثالها، وفي آل عمران وسورة فاطر، وفي غافر قد جاء تبيان حالها، وفي سورة الأحقاف أعظم واعظ، وكم من حديث موجب لاعتزالها. Tulifikia kusoma maelezo ya maneno ya Nadhim rahimahullah aliposema wa kam min hadithin mujibun li'tizaliha. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: من ذلك ما رواه أبو الدرداء رضي الله عنه قال. نهبا الناظم رحمه الله baada ya kutaja zile aya zinazoeleza uhakika wa hii dunia na namna inavyoondoka kwa haraka, akataja pia ni ngapi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo kadhalika zawajibisha kwa yule anayezifahamu kuachana na hii dunia na kukinai hii dunia. Na hapa Sheikh akataja baadhi ya ahadithi na ziko nyingi. Akataja hadithi ya Abu Darda radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الدنيا ملعونة، إن الدنيا ملعونة، hii dunia imelaaniwa, mal'unun ma fiha, na kila kilichomo katika hii dunia kimelaaniwa, illa dhikra Allah, isipokuwa utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, wama walahu, na kile kinachofungamana na utaji wa Allah, kila ambacho cha kukaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala basi kimetoka katika hii laana. Wa aliman au mutaalliman, na mwanawachuoni au anayejifunza ilmu, hawa ndio wametoka katika hii laana. Wa aliman wa mutaalliman. وقال صلى الله عليه وسلم: إن الدنيا حلوة خضرة، hii dunia ni tamu sana, tena yenye rangi ya kijani ya kupendeza, kama unavyoangalia mimea yenye kupendeza na kufurahisha macho. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzura kayfa ta'malun, na Allah subhanahu wa ta'ala atawatawalisha ulimwengu awatizame kile mtakachokifanya. Fattaqu dunya, basi icheni hii dunia, iogopeni na fitna zake. Wattaqu nisa, bimaana na muiogope fitna ya wanawake. Fa inna awwala fitnati bani Israil kanat fi nisa, fitna ya kwanza ya bani Israil yatokamana na wanawake.
قال الشيخ حفظه الله: والنصوص في هذا المعنى كثيرة في الكتاب والسنة، تحذيرا من الافتتان بالدنيا والانشغال بها عن الآخرة. Na nusus zilizokuja katika maana ya hizi nusus alizozitaja hapa ni nyingi sana katika Qur'ani na Sunna, kututahadharisha kutokamana na kufitinika na dunia, na mtu akawa atashughulishwa na dunia kutokamana na akhira, akaipiga makamama dunia akaisahau akhira. قال الإمام ابن القيم رحمه الله: لا تتم الرغبة بالآخرة إلا بالزهد في الدنيا. Haiwezekani kutimia raghba na mahaba na mapenzi ya mja kuipenda akhira mpaka aipe mgongo dunia. Hivi ni vitu viwili haviwezi kusimama pamoja. Kuipenda dunia na kuipenda akhira haiwezekani, ni moja katika mawili. Ikiwa waipenda dunia utaipa mgongo akhira, na ikiwa waipenda akhira utaipa mgongo dunia. Na haiwezekani kuipenda akhira na kuitaka akhira mpaka uipe mgongo dunia. Wala yastaqimu az-zuhdu fi ad-dunya illa ba'da nadharain sahihain, na hakuwezi kunyooka kuipa mgongo dunia mpaka utizame mitizamo miwili iliyo sawa kabisa. Nadharun fi dunya, ya kwanza ni kuitizama hii dunia, wa sur'ati zawaliha wa fanaiha wa dhmihlaliha wa naqsiha wa khissatiha, na uharaka wa kuondoka hii dunia na kuisha na kuyeyuka na kupotea na kupungua na uduni wake, wa alami almuzahamati alaiha, na uchungu wa watu kusongamana kwa ajili ya dunia, walhirsi alaiha, na kuwa pupa nayo, wama fi dhalika min alghasasi ay alhuzn والنغص الحسرة والأنكاد, na yale yaliyomo ndani ya hii dunia katika huzuni na majuto na dhiki. Wa akhir dhalika az-zawal wal-inqita', na mwisho wa kuisha ni kuwa hii dunia itaisha na kukatika, haitaendelea hata ukaminyana kiasi gani, tafikia wakati hii dunia itaisha. Wamepita wengi sana katika ulimwengu, hakuna yeyote atakayejitokeza aseme mimi ndio mwanzo kufanya hili. Wako waliopita zaidi yako. Ndio maana pale aliposema Qarun, inma utituhu ala ilmin indi, Allah sema awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a. Hivi Qarun na Allah alivyompa katika dunia akaghurika na kile ambacho Allah amempa mpaka akaona kuwa astahiki yeye kuwa na kile alichonacho. Na wengi katika watu waliopewa katika dunia, sio wote wana fikra kama hii, wengi wao aona kuwa ni kwa sababu ya ule uwerevu aliokuwa nao ndio ameweza kufikia pale alipofikia, ni ile bidii yake ndio iliyomfikisha pale alipofika, aona hivyo. Akasahau yule aliyemneemesha ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa si kwa sababu yeye ni mwerevu kuliko wenzake. Kwa ushahidi wako watu ambao hawajui chochote katika mambo ya kidunia, bimaana hakusoma, pengine aambiwe atie sahihi, achukue kidole chake atie kwenye wino aweke sahihi na kidole, Lakini ameandika watu chini yake ambao wamesoma viwango vya juu sana vya elimu ya dunia, wamfanyia yeye kazi, si kwa kuwa yeye ni mwerevu kuliko wao, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii dunia humfungulia anayemtaka. Na ukitaka kuona kuwa hii dunia si chochote mbele ya Allah, nenda wewe leo ukaangalie orodha ya wale wa mwanzo kabisa matajiri wakubwa ulimwenguni, uone kina nani. Utakuta kuna kufaru, bal kuna mulhidin ambao wakanusha haswa uwepo wa Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye aliwapo, wapo katika listi ya juu kabisa. Hao ni katika wale ambao wana dunia nyingi kabisa kuliko mtu yote ulimwenguni. Si chochote. Ndio nini? Hebu nikupe mfano wa hii dunia kuwa kitu cha ajabu kwa yule mtu ambaye hakai chini akafikiria. Kwa mfano, wewe una chumba chako, una kitanda chako na kabati yako kuweka nguo na nini. Na mwingine ana villa, bimaana chumba chake kimoja ni kama hicho chumba unachoishi wewe labda mara tatu mara nne, kubwa, inshallah iwe mara 10. Lakini kwani ndio akilala atakuwa mpana mpaka afikie mwisho alale kwenye kile chumba chote, ama atalala kwenye kile kile kitanda? Nafasi ni ile ile. Sasa tofauti iko wapi mwenye chumba kikubwa na kidogo? Tofauti iko wapi? Wajua yule godoro lake yauzwa tu mumu, au magodoro hayo anaolalia yeye yauzwa mumu. Ukitaka pia weza kwenda kununua kwenye hicho chumba chako kidogo, kaeka orthopedic godoro ambalo halibonyei hivi, uumiki uno. Kwani kazi? Inshallah nitachanga mwaka mzima ninunue, si naye ndio hilo tu. Tuko sawa. Asema lingine, haula na kabati kubwa, ndio liweje? Au akiwa tajiri tumbo lake la wakubwa yuwala zaidi, yuwala kama wewe. Tena pengine ukapata maskini anatia ndani huyo ajabu, kula kweli kweli shekhi. Tena akimaliza kula kule akaambiwa vipi, kuna mali? Basi nilikuwa ninagusagusa tu pale. La haula wala quwwata illa billah, anta min bashar, binadamu gani wewe? Mimi namjua mmoja, Allah yarhamu, tena katika utu uzima bwana, alikuwa yuwala nyumba nne za jamaa zake, yake haimtoshi. Yuwala kisha yomaliza hapa, yuenda nyumba nyingine ya khalati yake, yuwala yomaliza kule, kisha yuenda nyumba, ndio ashibe kila siku. Hana chochote, lakini Allah yuampa pilau huku, yala biriani kule, na hachafuki na tumbwa, mzima mzima kabisa. Namjua, siko kuambiwa, namjua. So yule pale aweza kukaa hivi, kukaa tu yapiga story story, akanunua soda na mkate mzima akaula pale pale. Huyo yapiga story tu, visa tu, yule mkate mzima hiyo shakula huko uko tokako. Pengine nkwenda kwenye kikao cha kahawa hivi, mkate nyinyi wala kalmati sijui mbili tatu, yeye wanunua mkate wa jana pale, tumbo hilo balaa. Sasa husi tajiri na ukampata mtu Allah amemfungulia katika dunia, wallahi lau kama ataula ule mkate za silale siku hiyo, hawezi kula nusu yake. Na hakadha dunia jamaa, dunia akhi ina dhiki, ina balaa, na itaisha tu. Maa ma yaqubu min alhasrati walasaf, kinachofuata alafu baada ya hapo ni majuto, mtu akawa yuwajutia kwa yale aliyofanya katika huu ulimwengu. Fatalibuha la yanfaku min hammin qabla husuliha, mwenye kuitafuta na kuikimbilia hii dunia sana, mwanzo yuwa na hamu kabla hajaipata, hajui atapata au hapati. Sasa ana dhiki, aliendea lile jambo lake. Wa hammin hala dhafari biha, akishalipata lile lake analotaka katika dunia, bado ana dhiki nyingine, aogopa asije akalikosa, yani lisije likamuondokea.
Wa ghammin wa huznin ba'da fawatiha, na ni kweli likamponyoka akaona huzni na dhiki sana baada ya kumponyoka. Fahadha ahadu nadharain, huu ndio mtizamo mmoja katika mtizamo miwili ambayo yatakikana awe nayo Muislamu ili aipe mgongo kikweli dunia. An-nadharu thani an-nadharu fil akhirah, jicho la pili sasa, mtizamo wa pili, ushaiona dunia, itizame akhirah. Wa iqbaliha wa maji'iha wala budda, na kuja kwake ile akhirah, na hili ni lazima litakuja, hatuna pa kwenda sisi, lazima tutakwenda. Tumekuwa katika huu ulimwengu, kabla ya hapo tulikuwa hatuko, Allah akatuleta. Kuntum amwatan fa ahyakum, akatupa uhai katika ulimwengu. Thumma yumitukum, kisha ni jambo ambalo hakuna atakayeliepuka katika wanadamu, utafikiwa na mauti, uondoke katika huu ulimwengu. Thumma yuhyikum, kisha Allah atawahuisha. Kwa hivyo akhira iko mbele yetu, tupende tusipende, twenda, tutakutana nayo. Wadawamiha wa baqaiha, kisha ukazingatia kudumu kwake na kubakia kwake milele. Wa sharafi ma fiha min alkhairati wal masarrat, kwa wale wema ule utukufu ulioko kesho akhira katika khairi nyingi na mambo ya kufurahisha. Watafawuti alladhi bainahu wa baina ma huna, na tofauti kubwa iliyoko baina ya akhira na haya tulionao leo hapa hii dunia. Fahiya kama qala subhanahu wal akhiratu khairun wa abqa, fahiya khairatun kamilatun daima, na akhira ni bora zaidi na ni yenye kudumu milele, itabakia milele. Kwa ni khairi zilizotimia na kukamilika tena za daima. Wa hadhihi khayalatun naqisatun munqati'atun mudmahilla, ukiangalia hii dunia ni khayalat, ni mambo tu yapita katika khayal na fikra za watu tu, ambayo yana upungufu, yatakatika na kuisha, tofauti kabisa na akhira. فإذا تم له هذان النظران آثر ما يقتضي العقل إيثاره، ikitimia kutizama mitizamo hii miwili, bila shaka atatanguliza yale yanayolazimu akili timamu kuyatanguliza. Akili timamu akipima baina ya haya mawili atatanguliza nini? Akhira. Wazahida fima yaqtadi zuhdu fihi, na atayapa mgongo yale ambayo yalazimu kuyapa mgongo, akaelekea kwa kile ambacho kina kheri zaidi na yeye, ambao ni akhira. قال وذكر رحمه الله نحو هذا المعنى في موضع آخر وزاد عليه أمرا ثالثا. الإمام ابن القيم akataja mfano maneno haya yenye maana kama haya katika sehemu nyingine ya kitabu chake Al-Fawaid, kisha akaongeza jambo la tatu, faqala walladhi yusahihu hadha az-zuhda thalathatu ashya, mambo matatu yatengeneza zuhd, kuipa mgongo dunia. Ahaduha ilmu al-abdi annaha dhillun zailun wa khayalun zairun, ni mtu kuwa na ujuzi kuwa hii dunia ni kivuli ambacho kitaondoka. Kivuli kama kivuli ambacho mtu huingia chini yake kisha kaondoka, na ni fikra tu za mjia mtu kisha zikaondoka, ni khayali kama ndoto vile ambayo itamuondokea.
وأنها كما قال الله تعالى فيها: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. وقال الله تعالى: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض الآية. وقال تعالى: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. Na hizi aya zote tushazisoma huko nyuma maana yake, tarejeleo. قال رحمه الله: وسماها عز وجل متاع الغرور. Na Allah akaita hii dunia kuwa ni starehe yenye kughuri, yenye kudanganya. Wanaha anil ightirari biha, akatukataza tusighurike nayo. Wa akhbarana an su'i aqibati almughtarrin biha, akatueleza mwisho mbaya wa wale walioghurika na kughurika na hii dunia. Wahadharana min mithli masari'ihim, tutahadharisha kutokamana na mfano wa vile walivyoangamia wao, tusije na sisi pia tukapigwa miereka kama wao. Wadhamma man radhiya biha watma'anna ilayha, na akawasimanga wale walioridhia hii dunia na nyoyo zao zikatulizana na hii dunia. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما لي وللدنيا, na mimi na nini na hii dunia? Manana haja nayo alayhi salatu wassalam, na nini mimi na hii dunia? Inma ana karakibin qala fi dhilli shajaratin, mfano wangu ni kama mfano wa msafiri. Qala si maana kuzungumza, yani qailula, melala chini ya kivuli cha mti. Thumma raha wa taraka, kisha akaendelea na safari yake. Kwani msafiri ndio ukaa pale aondoke tena? Si mama akishapumzika akaendelea na safari yake. Na hii pia ni funzo kwa mfano kwa talib alilm, sababu ukisoma kuwa dunia ni kitu ambacho ni haraka sana kuondoka, basi uwe katika wale ambao watachukua fursa katika maisha haya mafupi, mafupi ya dunia katika kujibidiisha kuitafuta ilmu kisawasawa na kuifikisha hii ilmu kwa wengine. Wako wacha awam nas ambao wengi wao wako katika dunia, wako katika tulab alilm ambao wamekaa hawana tofauti na tulab dunia, hawana tofauti kabisa, bali yaweza kuwa amekaa katika sehemu atafuta ilmu, apoteza muda tu, apoteza ule umri mpaka itafikia wakati sasa hawezi tena, ashakuwa na majukumu, hawezi tena kutafuta ilmu. Yani bimaana kukaa chini na kutafuta ilmu vile alivyokuwa akifanya akiwa na wakati wake, pale ndio yuwakumbuka na kujuta kuwa nilikuwa nina chance lakini mimi sikuitumia. Na wengi wengi katika asri tunaoishi katika tulabu wako katika mrengo kama huu, wengi sana poteza muda tu. Kila mtu akipata nafasi tu, mtu kama huyo wamuona ipeleka kwenye upuzi na mchezo, kila akipata nafasi kwenye upuzi na mchezo. Siku zenda aja kugundua kuwa mwaka umepita, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka lini utabaki kuwa hivi? Wacha nikaoe, ameoa, alhamdulillah. Si alikuwa hana bidii huku? Hasa akishaingia kwenye majukumu, sasa wacha kidogo nishughulishe huyo. Kuoa hakumharibii mtu katika kutafuta ilmu, kwa sababu alikuwa na mchezo tangu na mwanzo, hakujijenga tangu huko mwanzo. Kaenda akaenda akaenda, mwisho amekuwa na majukumu na masuhulia, hawezi tena kutafuta ilmu, wakati ushakwenda. Na kila miaka ikienda na mauti ya kukaribia. Kwa Mtu atanabahi na hili, hii dunia ya ghuri wengi katika haswa vijana. Mtu akijiona kwa yeye ni kijana, aona ule ujana hautaondoka. La wallah, utumie ule ujana wako, ni fursa. Kila fursa unaweza kuitumia maadamu ni talib ilm, tafuta ilmu. Usifanye mchezo. Hakuna wakati. Yani lau kama watasoma salaf namna walivyokuwa wakichunga wakati mpaka ifikie hali kuwa mmoja wao aseme kuwa hakuna wakati mgumu kwangu kama wakati wa kula. Lau kama ningelikuwa naweza kuishi bila kula nisingekula. Kwa nini? Aona pia kule kula apoteza wakati, lau kama angelikuwa ameshika kitabu yosoma. Pia kula. Kuna watu wala mara 5 6 kwa siku, habari wala kila akipata nafasi huyo kimbia. Ala hiki mara la hiki mara la hiki. Kama hana chakula basi tafuta chochote yeye bora apoteze ule muda wake tu. Hii dunia yenda haraka sana. Wallahi haraka kuliko vile unavyofikiria wewe. Na leo tuna mifano mingi sana ya watu ambao tuwazika wazima na afya zao. Sasa hivi nilikuwa naye bwana, yoswali wa dhuhuri. Sasa hivi nilikuwa naye, ulikuwa nao saa ngapi? Nilikuwa naye kama saa 4 hivi tuzungumza hivi. Basi alivyokwenda nyumbani hivi alilala ndio akuamka tena. Hivyo tu. Wangapi ambao sisi tuwajua kwa majina yao wameondoka katika ulimwengu katika hali kama hizo. Ikiwa kuna jambo katika akili lako la kusumbua, akili yako la kusumbua kuwa wewe utabaki, utakuwa mzee, si utakuwa vipi, utakuwa, hebu angalia katika mujtama, wazee ni wangapi? Msikitini wewe unaposwali wazee ni wangapi? Watu wawili watatu ndio wazee. Wale wenzao wako wapi? Kwa sio kila mtu yuwa mzee. Wanaokuwa wazee ni wachache mno, kwa sababu wengi hufa katika ujana. Lakini ujana humghuri kijana akajiona kuwa bado ana muda mrefu yeye wa kuishi. Kuna baadhi tulab ilm, mtu apoteza umri tu bure bure tu, anapoteza tu wakati. Wallahu almusta'an. قال وفي المسند عنه صلى الله عليه وسلم حديث معناه إن الله جعل طعام ابن آدم وما يخرج منه مثلا للدنيا. الله amejalia mfano katika chakula cha mwanadamu anachokula na kile kinachotoka baada yeye kula. Siku ya pili akienda kukidhi haja yake. Fa innahu wa in qazzahahu wa mallahahu falyanzur ila madha yasir, kwani hakika hata akitia viungo katika kile chakula, qazzahahu bimaana katia viungo, katia bizari, sio katia nini, katia tangawizi, katia viungo mbalimbali, kile chakula kikanukia vizuri kitamu. Wamallahahu, akatia na chumvi vizuri kabisa, akala yuwasikia raha kabisa amekula. Akitoa chanukia viungo. Ushajiuliza, akitoa chanukia viungo, si tiwa viungo ikatiwa na tangawizi na nini na kila, basi ndio mfano wa dunia hivyo. Allah amepiga mfano wa dunia mfano kama huu. Na hadithi katika Musnad Imam Ahmad ameitaja hapo chini, an Ubay ibn Ka'b qala qala Rasulullah sallama inna mat'am ibn Adam ju'ila mathalan lid-dunya, chakula cha mwanadamu kimewekwa mfano wa hii dunia. Wa in qazzahahu wa mallahahu, hata akitia viungo na chumvi. Fanzuru ila ma yasiru, tizameni huishia vipi, mwisho wake wa vipi. Ndiyo dunia inavyomdanganya mtu, aiona tamu, kisha mwisho wake ile ndio hali. وأخرج أيضا حديثا نحوه قال ولفظه عن الضحاك بن سفيان الكلابي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له يا ضحاك ما طعامك؟ ضحاك chakula chako nini wewe? قال يا رسول الله اللحم واللبن, nyama na maziwa. Vitu vizuri sio? Nyama, maziwa. Kama leo wala nyama choma na milkshake. Zamani kwa na maziwa tu. Tena sasa ndo zaidi.
Mwazidi kupigiwa mfano zaidi sasa, kwa sababu watu wameghurika na dunia kikweli. Watu wanaokula sahihi chakula wala chakula kizuri zaidi kuliko wale wa zamani, bimaana katika mandhar na utamu wake, kuenda wala nyama choma we na milkshake yako. Qala thumma yasiru ila madha, kisha ugeuka nini? Mtume saa muuliza ugeuka nini mwisho wake? Qala ila ma qad alimta. Walikuwa na heshima katika lugha yao, eh? Sema itabadilika kwa kile unachokijua ya Rasulullah. Hakutaja kitu, yajulikana maana. Qala fa inna Allah tabaraka wa taala daraba ma yakhruju min ibni adam mathalan lidunya, Allah amepigia mfano wa kile kinachotoka kwa mwanadamu kuwa ndio mfano wa dunia. Huo ndio mfano wa dunia. Kisha kaeleza maana ya qazaha wa mallaha, mtaangalia. Qala famaghtarra biha wala sakana ilayha illa dhu himmatin daniyah, haghuriki na hii dunia na kutulizana katika hii dunia isipokuwa mwenye himma duni, wa aqlin haqir, na akili twevu ndogo, wa qadrin khasis, na cheo chake duni kabisa, ndio yaghurika na hii dunia. Athani, jambo la pili alilolitaja al-Imam Ibn Qayyim, ilmuhu anna waraaha daran a'zamu minha qadran wa ajallu khataran. Katika yale yanayosaidia kuwa na zuhud, kuipa mgongo hii dunia, ni ilmu ya huyu mja kuwa ajue mbele kuna nyumba ambayo ina cheo kikubwa zaidi na pia ina hatari zaidi. Ina cheo kikubwa zaidi akiwa katika watu wema na ina hatari zaidi akiwa katika watu waovu. Wa hiya darul baqa, nyumba ya kubakia milele. Wa anna nisbataha ilayha kama qala an-nabi sallam, wallahi ma ad-dunya fi al-akhirati illa mithlu ma yaj'alu ahadukum isba'ahu hadhihi fi al-yam falyanzur bima tarji'u. Na nisba ya dunia kwa akhira, yani ule umri wa dunia na akhira, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wallahi haikuwa hii dunia ukiipima na akhira isipokuwa kama mfano anavyojalia mmoja wenu hiki kidole chake katika bahari fil yam, kisha akitoe kile kidole, akitoe, falyanzur bima tarji', aangalie kidole chake kitatoka na kiasi gani ya maji. Ukiweka kidole chako kwenye bahari ukakitoa, umepunguza nini katika maji? Ndio mfano wa dunia na akhira, chochote. Fazahidu fiha bimanzilati rajulin fi yadihi dirhamu zaghalin, yule zahid anaipa mgongo dunia ni kama mfano wa mtu aliye na dirhamu feki, pesa feki, yani makhshush, ile pesa ni feki. Qila lahu trahhu, akaambiwa itupe hiyo pesa. Walaka iwadhuhu 100,000 dinarin mathalan, kisha badala yake tutakupa dinari 100,000 badala yake, tena za kikweli. Hiyo noti yako moja feki tupa. Sasa mpenda dunia siiwachi nayo mimi. Utapewa ile, staki. Najuaje kanitaipata ama siipati? Huwa wazungumza hivyo watu wa dunia. Nitakaa hapa hapa, najuaje kesho nitapata ama sipati? Ni kweli upati kitu. Wewe ng'ang'ana na noti yako feki, baki nayo. Lakini ya zahid atupilia mbali, ajua nitapewa kule. Faalqahu min yadihi rajaa dhalika al'iwad, akaitupa kutoka katika mkono. Mwanzo aslan hata akibaki nayo haina faida, ni feki, akiwa atarajia badala yake. Fazahidu fiha likamali raghbatihi fima huwa a'zamu minha zahida fiha. Kwa hiyo anaipa mgongo dunia hii kwa ukamilifu wa kuipenda kwake akhira. Fazahidu fiha likamali raghbatihi fima huwa a'zamu minha zahida fiha. So kwa ukamilifu wa raghba yake wa kile kilichokuwa bora zaidi ambao ni akhira, akaipa mgongo nini dunia na kuiacha. Athalith, jambo la tatu, maarifatuhu, na hii ndio ziada hiyo, Anna zuhdahu fiha la yamna'uhu shay'an kutiba lahu minha. Kuipa mgongo dunia, na tusema kuipa mgongo dunia sije ikaeleweka maana yake mtu hafanyi kazi, hachumi chochote katika dunia, hafanyi. Nafikiri tushaeleza kule mwanzo, haimaanishi hivyo. Maana yake ni ufanye kazi kwa bidii, utafute mali kwa bidii, haina shida yote, lakini isiwe itakuwa ni sababu ya kukuzuia wewe kutokamana na akhira. Fahamu? Fanya kazi sawa sawa, tafuta dunia yako sawa sawa, lakini ukisikia Allahu akbar, Allahu hayya ala sala, kwenda kuswali, waacha yote, wafanya shughuli zako sawa sawa, majukumu yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wayatekeleza kama alivyokuamrisha Allah. Katika mali yako una haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yako ya kutoa zaka, waitoa. Kuna sadaqat watoa, ukatumia mali yako katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii neema. Haimaanishi zuhud mtu avae kanzu ya kuchanika chanika, hata sivyo. Nenda kavae kanzu nzuri kabisa, kuna ubaya gani? Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Tumia manukato mazuri kabisa, haimaanishi kuwa uipenda dunia ukiwa hivyo, la. Haya mengine na haya mengine. Sababu watu wengine waelewa zuhud ni mtu avae nguo ya sufi, achomeke mwili huko atembe gorogoro gorogoro, awe kama kichaa kichaa hivi. Hiyo si zuhudi hiyo. Kwa kichaa kichaa si zuhudi hiyo, wala haijamaanisha hivyo zuhudi. Na hili tushalieleza katika mwanzo wa hizi durusi, sije watu wakaelewa vibaya. Kiufupi, kuipa kwako dunia maungo, yani kuwa na zuhudi, haimaanishi kuwa utapungukiwa na chochote katika kile ambacho Allah amekuandikia katika riziki yako kabisa. Wa anna hirsahu alaiha la yajlibu lahu ma lam yuqda lahu minha, na kule kuwa na pupa kwako, jua tu huwezi kupata kile ambacho hukuandikiwa, hata ukafanya bidii gani, kama hukuandikiwa upati, na kama umeandikiwa utakipata. Famata tayaqana dhalika wasara lahu bihi ilmu yaqin, akiwa na yaqini na hilo sasa, ana ilmu yaqin ya hilo jambo, hana alayhi zuhud fiha, itakuwa ni sahali kwake kuipa mgongo dunia. Fa innahu mata tayaqana dhalika, wakati wote akiwa na yaqini juu ya hilo, wa thalija lahu sadruhu, na moyo wake ukawa baridi kabisa na hilo, wa alima anna madhmunahu minha sayatihi, kile alichojaliwa kile katika dunia kitamjilia tu, baqiya hirsuhu wa taabuhu wa kadduhu dhai'an, itakuwa kule kuwa na pupa kwake, kutaabika, kupata tabu kuitafuta hii dunia ni mambo ambayo ni dhai', ni nguvu yazipoteza bure. Wala aqilu la yarda li nafsihi bidhalika, na mwenye akili hairidhii nafsi yake jambo hilo. Kwa hiyo atakuwa yuatafuta dunia kwa kadri ya vile anavyoweza taratibu, si mpaka mdhulumu huyu, mpaka mkanyagie huyu, mpaka mfanyie hasad huyu, la la la. Amefungua duka, amekuja mwenzake ubavuni akafungua duka, yalla Allah atamruzuku, yeye atakuruzuku naye. Ukaja ukasikia hii barabara ya nini? Ya kuuza nguo, na hii barabara ya kuuza spare za gari, na hii barabara ya kuuza vitabu. Ukienda kila mmoja yuala riziki yake, na barabara nzima, huyo mfungua hiyo hiyo, mfungua hiyo, mfungua hiyo, mfungua hiyo, na kila mmoja kana riziki yake. Roho yako ikawa baridi kabisa, wajua kile ulichoandikiwa kitakupata. Fahadhihi al-umur ath-thalatha tusahilu ala al-'abdi az-zuhda fiha, mambo haya matatu humsaidishia mja kuipa mgongo dunia. Watuthabbitu qadamahu fi maqamihi wallahu al-muwaffiqu liman yasha, humfanya akawa imara katika kusimamia hili jambo katika haya maqam ya zuhd, na Allah humwafikisha yule anayemtaka. Haimaanishi kuwa ukiwa na zuhud na dunia kuwa hutokula vitu vizuri, wala vitu vizuri tu. Na ikhwa, mimi huambia mara nyingi, wewe kuifuata njia ya haki ukawa salafiyun quh, Wale hizbiyun wako katika wanaojua haki waiwacha kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya watu au kwa sababu ya maslaha fulani ya kidunia anayoyaona yoyapata. Na hayo maslaha ya kidunia ni nini? Labda ona atakula vizuri, atapanda magari mazuri, atafanya hivi vizuri. Nani alikwambia salafi apande magari mazuri? Nani alikwambia salafi hali mandi, hali biriani, ama hali mchuzi wa nazi, sijui viazi vya nazi? Hivyo vitu vyote apata pia. Na salafi yuwala vizuri kabisa, askirimu yuwala, keki yuwala, na wewe unkula huu. La haki ukuifuata, na dunia pia waipata kama nini? Waipata kwa udhalilifu, mtu mdhalilifu kabisa. Ya nini bwana? Nani aliyewaambia kwa kuifuata haki ati twakosa maslahi yetu ya kidunia ya kula na kunywa na kulala? Watu wanaoa na wake zao, wana watoto wao, wala vizuri, waishi vizuri, wavaa vizuri, bukheri wa afya, na wanshikana na haki. Na wewe unkula huu. Waona ukiwa hizbi utaipata dunia nyingi. Hata ukiwa mtu wa sunna kisawasawa pia hiyo dunia unaoitaka huko Allah atakupa, sababu ushaandikiwa. Usemavyo wazee wetu, pana fikiri, pana fikiri sana, kila kitu utapata. Lakini wewe ushikana na batil, unaona kule kwenye batil kule ndio utapata maslahi yako kidunia. Aliyekuambia hivyo amekudanganya, amekudanganya kabisa. Viwaona ati wale waishi na tabu wale kwa sababu wanasimama katika haki, watu hawaipendi. Kwa hivyo kwani hao watu ndio wanaotoa riziki yao? Wangelikuwa watoa riziki tungekufa zamani sana. Si wao wanaotoa riziki, wala hawana uwezo kukupa wewe maradhi wala kukupa shifa wala kufanya, hawana chochote. Na si hapa tu, kesho akhira, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Sasa ukijua mtu hakufai chochote mbele ya Allah, wewe umbabaikia nini sasa? Una wasiwasi gani wewe? Ati fulani nikisema hivi atakasirika. Potelea mbali kasirika, kwani ndio nani wewe? Kwa sababu ya haki. Wenyewe wasema fi sittin dahia, huko huko mbele kwa mbele, haki itabainishwa. Acha wasiwasi. Ukiipa mgongo dunia haimaanishi kuwa hutopata kile ambacho Allah amekuandikia. Jua hivyo. Haya mambo matatu lau kama mtu atayazingatia yatampa utulivu wa moyo na kuweza kuipa mgongo dunia bila wasiwasi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.